Subscribe Mwananchi Digital.
Bibi Elizabeth Mshimba mwenye umri wa miaka 82, mkazi wa Bomambuzi Manispaa Moshi, amerejeshewa umiliki wa eneo lake baada ya kuteseka kwa zaidi ya miaka 25. Bibi huyo amerejeshewa ardhi yake na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Lukuvi, baada ya kilio chake kumfikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli na kumwagiza waziri kufika kutatua mgogoro huo. Akizungumza baada ya waziri kufika katika eneo hilo, bibi huyo ambaye amedai kuishi katika eneo hilo kuanzia mwaka 1950 amemweleza waziri namna alivyoteseka kufuatilia umiliki wa eneo hilo ambalo lilidaiwa kuwa la mtu alitajwa kwa jina Eliakunda Samuel, ambaye pia hakuwahi kuonana naye wala kumfahamu.
Lakini mheshimiwa, nakushukuru sana mheshimiwa, maana mateso nilipata ni mengi sana katika ardhi hiyo. Kila nikifika walikuwa wananizungusha, ndio nikaja kwako. Kila nikifika wananizungusha, fanya hivyo nifanye. Nikifanya nataka hatimiliki, nataka nini? Walipoona kwa kuwa sasa hivi unajua vile ulivyonikabidhi huku nyuma, wakasema sisi hatujui habari hiyo, maana kwa kujua hakuandika chochote, bali ni mdomo, sisi hatutaweza. Hiyo mahakama mwanzo wakasema hatutaweza sisi. Nikamwambia kwa nini mniambie kwa kuwa na yeye ameshanikabidhi leo, mnaniambia kwa kuwa wewe hutaweza kunini, huna chako. Sina chako, wakati nalipia toka mwanzo, nimelipia toka namba 30 nyumba ya 36, nikaja kalipia pia na 8. Hizo hela ziko zinaenda wapi? Leo mnaniambia kwa hapa sio kwangu. Mnanizungusha kwa nini? Wakasema sisi hatujui, hapa sio kwako. Nikamwambia niambia sio kwangu, mimi najua ni kwangu. Maana nimeishi miaka mingi kutoka mamangu marehemu amefariki, hapa hapa nimezika ndugu zangu wote nimezika. Huyo mtu anasema kuwa ni kwake, nataka nimuone. Nikatembea sana mheshimiwa waziri. Nikatembea tu nikaja kwako. Nikatembea sana ndio nikaona heri nije kwako. Nipate hati miliki hawataki kunipa. Nimepewa ofa hapa nini kwa kata, kwenye kata wakakataa. Anasema tutaki ile, labda liende kwa waziri au liende kwa nani. Nikasema kwa vipi? Na mimi ni kwangu. Huyo mtu yuko wapi basi tumuone huyo mtu?
Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo na kuona mipaka yake, Waziri Lukuvi ameagiza bibi huyo kupewa eneo hilo na mwishoni mwa mwezi huu taarifa za umiliki ziwe zimekamilika.
Sasa taarifa za wizarani kwangu niliagiza 2017 kifutwe na maagizo yangu ni yale yale. Rekebisheni manispaa rekodi za kiwanja hiki. Kiwanja namba 108 sasa kitamilikishwa kwa huyu aliwepo hapa, Elizabeth Mshimba. Rekebisheni rekodi zenu. Na huko ndani ya serikali nataka msome yule surveyor yule, nani aliyechora aliyekuja kupima hapa. Tafuteni kwenye rekodi zenu nani aliyemmilikisha Elikunda, nataka nimjue hata kama amestaafu. Tafuteni. Nataka nipate ni nani huyo aliyemmilikisha. Kwa nini macho yake yalipofoa hakuliona jina la Elizabeth japo kamkuta akaliona jina la Elikunda? Nataka nimpate huyo mtu aliyepima, lakini yule aliyemilikisha na kumpa haki mtu mwingine na kumwacha huyu bibi yuko hapa na nyumba yake. Kwa hiyo mimi nimekuja kurekebisha taarifa. Sasa yule Elikunda kama ana madai yake ya halali aje anione mimi. Tukiridhika kwamba ni makosa yalifanywa na manispaa, tutampa kiwanja kingine. Maana yule mtendaji wa ardhi hata kama alikosea, lakini alikuwa na wasimamizi wake. Mkurugenzi wa manispaa wakati ule alizubaa, na manispaa ya Moshi wakati ule ilisimamia dhuluma hii. Kwa sababu kazi hizi zilikuwa zinafanywa chini ya watendaji wa serikali. Viongozi wa serikali, watendaji wa manispaa walizubaa, na ndio maana yule mtendaji alikuja kumilikisha. Hata kama kamati ya ardhi ya manispaa iligawia huyo Elikunda, lakini ilifanya makosa. Sasa kama ni makosa halali walifanya, huyo Elikunda atatafutiwa kiwanja kingine na manispaa hiyo hiyo iliyommilikisha kimakosa. Watu wote ambao mmefanywa dhuluma za namna hii, jitokezeni. Serikali ya awamu ya 5 inarekebisha hata mambo yaliyokosea kwenye awamu nyingine. Tunataka watu waendelee kuishi na amani. Mtu hana haki ya kupoteza haki yake, hata kama amedhulumiwa miaka ya 60, 61. Kama umedhulumiwa lakini ni haki yako, itarudi. Serikali hii imeamua kurekebisha yote yaliyopinda, tutayanyosha. Kwa hiyo kama yako mengine, nataka kamisheni ofisi ya mkoa hapa, maneno yote yaliyopinda miaka hiyo rekebisheni, vitabu vyenu vikae vizuri.
Ofisa ardhi mteule manispaa ya Moshi Jimson Msemwa na Ramadhan Hamisi ambaye ni jirani wameeleza historia ya eneo hilo na namna wanavyomfahamu bibi huyo.
Historia ya eneo ni miaka 90 kurudi nyuma, kwamba kulikuwa na Semekana kulikuwa na mgogoro kati yake na Eliakunda Samueli na kwamba walipelekana mahakamani mwaka 95 na 96 hukumu ikatoka ikaonyesha kwamba Eliakunda ameshinda kesi. Lakini tangu mwaka 96 mpaka tunapoongea sasa, ambapo mwaka 96 huo ndo bwana ile barua ya toleo ilitolewa kwa Eliakunda, huyo Eliakunda hajawahi kuomba kibali cha ujenzi wala kaendeleza kiwanja, lakini mama ameendelea kuishi hapa. Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba mwaka 2019 ndio huyo Eliakunda Samueli kwa kupitia msimamizi wake wa mirathi ndio alienda mahakama ya mwanzo kuomba kukaza ile hukumu ya shauri la mwaka 95. Ndio maana hapo mheshimiwa muoneshwa hiyo dalali wa mahakama kwamba amepewa oda hiyo mwaka jana ili aje amtoe mama kutekeleza hukumu ya shauri la mwaka 95.
Ni kweli.
Mama Elizabeth Mshimba alikuja katika eneo hili miaka ya 50 na kuendelea, akang'oa mkonge. Huyu mama alikuwa ni TANUSI enzi hizo, kung'oa mkonge akajenga eneo lake hili, akawa na shamba kubwa tu. Katika harakati za upimaji, ardhi ni mali ya serikali, wakaanza kupima eneo lake, lakini eneo lake kidogo kidogo likawa linachukuliwa linauzwa. Sasa mpaka eneo lake hili sasa lilikuwa halijapimwa, limekuja kupimwa wakati nyumba ya kwake ipo. Walipopima sasa hawakurudisha jina la Elizabeth Mshimba, wakarudisha jina la Eliakunda Msuya. Mtendaji wa kata ambaye ndio msimamizi wa eneo hili akamfahamisha mkurugenzi kwa barua yake ya siri hii ambaye anamfahamisha mkurugenzi watumishi wasiokuwa waaminifu wakati wanapima kiwanja hichi wakabadilisha jina lake la Elizabeth Mshimba wakarudisha jina la Frenki Eliakunda Samuel. Anamfahamisha ili.
Subscribe Mwananchi Digital.